Takatifu. Ni wakati wa kumkaribisha mchungaji. Karibu sana.
Oh yes, ndugu yangu Kitani, mtumishi wa Bwana, asante kwa kunikaribisha mahali hapa. Asante, naona hata mchungaji ameingia. Karibu sana mchungaji, tuendeshe hili gurudumu la Bwana kwa sababu hii kazi lazima ifanywe. Basi wapendwa wasikilizaji, ni mwinjilisti Tai, mzee wa pawa, nimekuja na nimepona, hata sauti iko sawa sawa. Saa hii nataka kugurumisha shetani mahali alipo atoroke, kwa sababu hatumtaki karibu na watu wa Mungu. Na hiyo ndio kazi yetu, ama ndio kazi yangu mimi kama mhubiri, ya kwamba shetani ambaye anatesa watu wa Mungu hatakiwi kabisa kabisa kuachwa na kupewa nafasi. Basi nataka tuanze na kuomba, lakini nitaanza na wimbo ndio tuelekee mahali pa kuomba. Nitaimba stanza mbili tu, wimbo wa Tenzi za Rohoni namba 80, wamwendea Yesu kwa kusafiwa, na inaenda hivi: wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Na mwandama daima mkombozi, na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Yako kwa msurubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Na tuombe. Baba Mwenyezi, tuko mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asanti Baba, maana Mungu wetu umetupa kibali na uhai wa bure Mungu, si kana kwamba sisi tuwema machoni pako, lakini Mungu wetu ni neema. Ndiposa Mungu tumekuja katika hiki chumba Baba cha kutangazia, ili Baba tunene yako mawili na mawasi yako kwa watu wako Mfalme. Utumie kadiri utakavyo Mfalme, na Baba Roho yako Mtakatifu akateka nyara hapa, hasa katika chumba hiki. Mungu wetu, yale yote ambayo atakayotendwa hapa Mungu yawe ni mambo ya kufurahisha, na yawe na mambo ya kufurahisha roho wako na watumishi wako mahali walipo. Kawaondoe wageni ambao hawatakikani katika roho za watu wako, ili Mungu neno linapokuja Mungu wetu lipate nafasi. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama nasi tuliwasamehe waliotukosea. Tutie majaribuni, lakini Mungu wetu tuokoe yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen, amen. Bwana wetu asifiwe sana. Ni kama vile nimemwambia, ni mwinjilisti Tai. Bwana ananipenda, nimeokoka. Kristo ni Bwana, na huyu Bwana ndiye nazidi kusifu, kwa sababu kama si yeye nisingelijua mahali mimi ningelikuwa. Unajua kuna kipindi cha ushuhuda, na ushuhuda huo huo watu hawasemi ukweli wa mambo. Wao wanasemaga tu vile wamebarikiwa, lakini hawasemi vile walikuwa hapo mwanzo, nilikuwaje mimi. Kwa hivyo nikiamua kuongea saa hii mpendwa, masaa itaisha na hakuna haja. Si hata mimi nilikuwa mzuri, sikuwa mzuri. Mtumishi wenu Tai hakuwa mzuri, alikuwa mwingine, lakini kwa sababu ya rehema za Mungu na neema ya Mungu wetu na huruma zake Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndio maana mimi niko hapa. Na nikishukuru sana na kusema ni asante Bwana kwa kuniponya, asante kwa watoto wangu, asante kwa mke wangu, asante kwa majirani, asante kwa mandugu, asante kwa marafiki, na asante kwa wale washirika wetu, na hata asante kwa mchungaji, maana ulisimama na mimi. Na hasa sana nasema asante, Mungu akubariki, kwa sababu mpendwa, wakati mimi sikuwa hapa ulikuwa mchungaji wangu. Kwanza hasa ndugu Keitani, mimi unibariki na nyimbo sana. Hizo wiki nne, wacha nikuambie ukweli, mimi sikwenda mahali popote. Nilishinda kwa nyumba, nikiamka kila mara kwenda nasikia kizunguzungu, nikasema hapana. Lakini jana nikaambia Mungu, Baba, kuna watu wako wanangojea kutoka kwangu. Sasa leo nipe nafasi, na kweli ameipeana. Sio ni mkono wa Bwana. Basi wapendwa, nataka tusome neno fupi sana kuhusu upendo. Leo Tutazungumzia upendo. Nilikuwa nataka kufanya brainwash ya yale mambo tuliyoyazungumzia kwa sababu nilikuwa na kipindi cha kufunza mambo ya ndoa. Lakini nikasema kwa sababu leo ni siku ambayo ni ya kipekee, niongelee tu kuhusu neno upendo. Na nataka ufungue kitabu chako, Biblia yako, Wakorintho wa kwanza 13. Tasoma mistari michache tu, hata si ndefu sana. Mistari michache sana, ili wakati wangu nisiende sana na mchungaji ataka kuhubiri, atubariki hapa. Najua mimi mchungaji nilikuwa nimejituma nifunze. Nilikuwa nimejituma nifundishe habari ya ndoa na jinsi watu watakavyoishi hata familia. Lakini nikasema kwa sababu mchungaji yako atuhubirie kuokoka basi sasa. Mchungaji atuhubirie kuokoka kwa sababu tutaokolewa, lazima tuokoke mpendwa. Lazima watu waambiwe wokovu iko na lazima wajue wokovu manake ni nini. Nikasema basi wacha nijitume kwa kipindi cha kufundisha, lakini sasa leo nitaongea kuhusu upendo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na utupu uvumao. Tena nijapokuwa na mali, nijapokuwa na unabii na kujua ya siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na amani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Bwana basi abariki neno lake. Mpendo wangu mahali ulipo, neno upendo, jambo moja tu, upendo. Upendo ni neno limewekwa tu na herufi kadhaa kama tano hivi, na mzungu anasema love is about 4 letters. Unajua upendo inamaanisha mambo mingi. Kwa wale watu wa kidunia, ukisema nakupenda, anafikiria mambo mengine. Anafikiria kwamba kuna kitu nataka kwake ama kuna kitu anataka kwako. Neno upendo. Wakati watu wanapopendana huwa wanafanya mambo kwa ushirikiano na wanafanya mambo kwa kuelewana. Upendo. Wakati familia imefurahiana pamoja na kuishi pamoja, pia Mungu hapa amesema anapenda hapo. Yaani upendo. Ndipo tunapata katika kitabu chetu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3:16 anasema ati kwa jinsi gani Mungu aliupenda, yaani aliupenda, neno upendo, akamtoa mwanawe wa pekee kwa sababu yangu mimi na wewe tupate kupata msamaha. Na atakayekubali mambo yake na kumkiri ya kwamba yeye ni Kristo atapata uzima wa milele. Upendo, upendo, upendo. Tunazungumzia upendo, rafiki ambaye umempenda, ndugu ambaye umempenda, hata akija kwako wakati ako na haja, ndugu yangu, dada yangu, ikiwa unampenda na upendo ndani yako upo, hauwezi kumtupilia mbali. Upendo. Upendo huu hata mkikosana na yule ndugu ama upitane, ndimi zipitane, ukikumbuka ule upendo na mahali mmetoana na huyo mtu, bado unazidi kusema Mungu nimemsamehe na unazidi kumpenda. Kwa sababu tunazungumzia mambo ya upendo, Mungu alitupenda kwanza. Mpendo wangu, upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu zile chuki mko nazo. Upendo hautakabali mawazo maovu ya kumwangamiza mtu. Upendo unamfikiria mtu mazuri kusudi apate kuendelea katika maisha haya. Upendo. Ukikumbuka mahali mlitoana na mke wako na mumeo ambaye sasa mmeketi naye mezani saa hii, na wengine hata hamjaamka bado mmekumbatiana asubuhi hii. Upendo, ukikumbuka vile ulivyomtafuta huyu mume, ukikumbuka vile ulivyomtafuta huyu mke, hata asikukosea mpendo wangu, unakumbuka yale ya kwanza, unasema haizuru, nazidi kukupenda. Na kile kinachounganisha mke na mume kwa nyumba ni neno upendo, na kupenda mke wangu, na kupenda mume wangu, na kupenda jirani. Upendo huu ndio unafanya hata taifa kuendelea.
Upendo huu ndio unafanya hata kanisa kujengwa. Upendo huu ndio unafanya hata mimi kuja hapa tukiwa na mchungaji hapa. Upendo huu ndio unafanya ninaamka mapema kwa sababu kuna kitu nimependa mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu nimependa mahali. Mpendwa, mimi napenda kuku sana mchungaji. Napenda kufuga kuku sana. Hata zikifa mimi sijali. Mimi naendelea kununua tu. Kwa sababu gani? Napenda. Basi kuna kitu, yani upendo, kuna kitu umependa mpendwa. Napenda kanisa. Napenda kunena neno la Mungu. Napenda kushauri watoto wangu. Napenda kukushauri wewe. Ya kwamba upendo unafaa kudumu ndani ya maisha yako, ndani ya mawazo yako, ndani ya roho yako. Unafaa kumpenda huyo jirani ambaye huyo ambaye hutaki kumuona. Huyo jirani yako huyo. Hata ukaambiwa na Yesu ya kwamba amri ya kwanza ni gani, na Yesu akamwambia yule mwanafunzi aliyemuuliza ya kwamba amri ya kwanza ni umpende Mungu wako, na amri ya pili kama ya kwanza, umpende jirani yako. Kwa hivyo upendo, mpendwa wangu na rafiki yangu, mahali ulipo, popote mahali unaketi, popote mahali unaishi, jaribu kutafuta upendo kwa watu. Jaribu sana, jaribu sana mpendwa, usikizane na watu. Jaribu sana ukae na familia yako kwa upendo. Jaribu sana hata wanaokuja katika hiyo familia kujiunga na wewe, tafuta neno linaitwa upendo. Upendo unarekebisha mtu. Upendo unanikosoa, kwa sababu nikielekea pabaya, kama unanipenda unaniambia mpendwa, hapo nafanya makosa. Na ndiposa mimi nakuja kukuambia hapa ya kwamba Yesu anakupenda. Jesus loves you. Na ndio maana akalia akasema, Yesu akalia. Hiyo mstari mimi nitauhubiri kivingine, mchungaji ashika hapa naye aseme huo kuhusu huo mstari wa 35 Yohana 11. Ati Yesu akafanya nini? Akalia. Yesu alilia kwa sababu alipenda wale Wayahudi, kwa sababu walikuwa na mioyo migumu. Akasema Mungu, yale yatakayotendeka hapa kumfufua huyu jamaa anaitwa Lazaro, yani iwe ni thibitisho ya kwamba wewe ndiye ulinituma. Si kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya utukufu wako. Upendo. Upendo wangu, tujaribu kupenda majirani zetu. Na hiyo ndio mimi nitakwambia, kwa sababu hauishi na Mungu. Mungu ako mbali sana. Na hata ukijaribu kutembea, utatembea dunia mzima, hautafika mahali Mungu wako. Lakini kama unapenda jirani zako, utakapotuondoka katika ulimwengu huu, wewe utaambiwa karibu hapa mwanangu, kwa sababu yale uliyoyatimiza duniani ulinifurahisha. Sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu, mumtii. Ukiwa na upendo hautachukia wachungaji. Ukiwa na upendo hautachukia baba yako. Ukiwa na upendo hautachukia watoto wako. Ukiwa na upendo hautamtusi mkeo. Ukiwa na upendo hautatusi mume wako. Ukiwa na upendo hautaambia jirani yako unaibiwa nini. Ukiwa na upendo hautamsengenya jirani yako. Ukiwa na upendo hata mtoto wa jirani yako utamlipia karo. Ukiwa na upendo, mpendwa wangu, ndugu yangu unanisikiza saa hii, kwako kunabarikiwa. Halo? Amini, usiamini. Amini hivyo. Hebu kuwa mtu, fanya experiment. Uwe mtu mtoaji, uwe mpeanaji. Unakuta jirani yako hana unga unampa. Unakuta mtoto wa jirani yako hulipi, hana shule unamlipia. Unakuta hata mtoto wa dada yako ama wa ndugu yako unamfanyia hayo anayoyahitaji. Utaambiwa njoo hapa mahali mimi niko, juu yale ulikuwa ukiyatenda duniani yalikuwa yananifurahisha. Bwana apewe sifa. Mpendo wangu mahali ulipo, na kuombea uwe mtu wa kupenda watu, na kuombea uwe mtu ambaye wa kusaidia mayatima, na kuomba uwe mtu ambaye wa kupatanisha. Unajua kuna watu ambao utaenda kwake unataka kupatanishwa ama unataka ushauri, hata kabla asikilize vile unataka kumwambia tayari amekuhukumu. Sio kama mchungaji umepatana watu kama hao. Umeenda umemwambia, ndugu, mimi niko hivi, nina shida hii na hii na hii, ama umekuja kwangu upate ushauri, lazima usikize both side. Usikize mke anasemaje na usikize mume anasemaje. Wewe ukiwa unapenda hiyo familia ambayo sasa imeenda katika mlamba ama mwamba ama imekanyaga mawe, uisaidie, uiokoe hiyo jamii.
Unakuwa wewe ndio wa kutenganisha mpaka wazazi. Mtu wa aina hiyo hana upendo. Ama wewe umesimamia mtu fulani harusi, wacha nitumie hiyo. Kaa ukijua kuna upendo wa baba, kuna upendo wa baba na mtoto ambao hauwezi kuuachanisha milele. Sasa wewe hutaitwa baba ya kijana, utaitwa baba ya ndoa. Baba wa ndoa ni tofauti na baba mzazi. Na baraka hazitoki kwa baba wa ndoa, zinatoka kwa baba mzazi. Amen. Mchungaji, ujulipea mimi. Kwa sababu mzazi ndiye ana baraka za mtoto yule. Wewe ni ndoa umesimamia. Sasa unafika pale unawatenganisha. Oh, huyu baba anasema, huyu mama anasema. Kuliko uende pale ile familia uiunganishe kwa upendo. Unganisha ile familia. Mpendwa, umeolewa mahali, unganisha, unite the family but do not separate them. Sasa wewe unafanya mambo ambayo haieleweki, hauna upendo. Unasema unapenda mume wako. How can you love your husband or your wife without loving the parent? Mahali source ya maji ilitoka. The source is very important ya maji. Wale wanajua visima vya maji. Wacha hii maji inawekwa kwa chupa, inanunuliwa hapa, inawekwa madawa, inakuwa safi, unakunywa hata hujui unakunywa gani. Lakini kuna source ya upendo ya Mungu mwenyewe na wazazi wako. Huo upendo usiwahi ingia katika familia za watu mpendo kuitenganisha. Lazima uende uunganishe. Kwa hivyo ukiwa mtu wa upendo, hautatenganisha nyumba yangu, hautaamua vibaya kunitenga na mzazi wangu, hautanitenga mimi na washirika wangu, hautanitenga na marafiki zangu, kwa sababu una upendo. Upendo hauhesabu mabaya. Si lazima utoe pesa unipatie, si lazima uchinje ng'ombe lile, lakini upendo, matendo yako kwangu yanakaaje mpendo? Kwa hivyo mpendo, upendo huu hautafakari maovu. Upendo haujivuni. Ukimsaidia mtu leo, yani inakuwa sasa kama sio wewe, kama sio wewe, na wewe nataka nikuambie, na mimi nataka nikuambie, kama sio Mungu aliyekubariki na hayo machache uliyo nayo, basi hata wewe ungekuwa na kitu. Kwa hivyo Mungu anakupenda kwanza, akakubariki wewe, ndipo sasa wewe uwe msaada kwa watu wengine. Haleluya. Kwa hivyo mpendo wangu, mahali ulipo, kama umemchukia jirani yako, nenda utubu saa hii. Hakuna, nimekuja kutayarisha tu. I'm preparing you kwa sababu naamka asubuhi enda kanisani. Usiende kanisani ukiwa haujatubu dhambi ya chuki ambayo umemchukia jirani yako. Hujatubu dhambi ya hasira. Una hasira ambayo haiwezekani. Na wengine, mchungaji, nilikuja kukuta kwamba hawa walevi wanapendana sana. Mzaji wangu, walevi wanapendana sana. Hata mlevi anaweza kosana na mlevi mwenzake saa hii, lakini wakikutana anamwambia nipatie kafeki. Lakini Mkristo mwenye anasema Yesu ni Bwana anaweka mambo rohoni ambayo inamweka hata amekuwa mzigo kwa kanisa. Nataka nikuambie mpendwa, achilia mambo mengine ambayo hayakuhusu. Achilia mambo mengine ambayo yakuumiza bure. Achilia mambo yanavunja nyumba yako. Achilia mambo ya kutenganisha na wazazi wako. Achilia mambo ya kukutenga na mchungaji wako. Najua mnikuta mahali watu wanachanganya wachungaji. Na mimi ni mtu naingia na watu wengi mpendwa. Mimi hakuna mtu siwezi ingia na yeye. Mungu alinipa hicho kipawa mpendo wangu, mahali ulipo unisikize. Ukinipata kwa mama, mimi niko pale tunashauriana. Kwa watoto hivyo, hata wenda wazimu ni rafiki zao, kwa sababu alikuwa mtu kama mimi. Yule mlevi yule ambaye hana chochote kwa barabara, ananiambia leo baba Isaka niaje? Namwambia chukua hii kambao kunywa kachai. Nimemsaidia. Yaani sisemi mimi ndio Mungu wake, lakini amekuja, nataka kujua sababu ya huyu mtu kuwa hivi ni gani. Na tumepata kujua siri nyingi sana kwa sababu ya neno linaloitwa upendo. Penda kila mtu mpendwa, penda watu wote. Penda mama mkwe wako, penda mzazi wako, hata kama ni baba mkwe, hata kama ni mchungu, ni mzazi wako, anakurekebisha tabia ambazo umetoka nazo kwenu, usilete kwa familia ya watu. Wewe umeenda kuleta tabia za kwenu kule Turkana, wengine kutoka Kisii, hasira zenu unaleta kwa Wakikuyu ama unaleta kwa Wajaluo. Kila watu wako na mila zao. Ukifika pale kuwa kama wao, wacha kupeleka mambo mbio mbio, atiwataka kujifanya wewe ndio mjuaji, utakuta kuna wajuaji kukuliko. Kwa hivyo mpendo, ukiwa na upendo huo, hauwezi kwenda kuingia kwa familia ya watu kuwatenga. Hauwezi kwenda kuingia kwa mama ya mtu kumtukana. Hauwezi kwenda kuingia kwa mtoto wa mtu kumtukana, kwa sababu uko na upendo. Na ndio maana nimetangulia kusema ya kwamba ukikumbuka mahali umetoka na mahali umefika, mpendwa ambao unanisikiza, mpende huyo Mungu kwa nguvu zako zote. Maana Biblia imetuambia Umpende Mungu kwa akili zako zote na mali yako yote. Kwa hivyo ni kumaanisha hata we mwenyewe ni wa Mungu, we mwenyewe si wako. You are not belong to yourself. You are belong to God. So huyo Mungu ambaye anakupenda pia na wewe mpende na umtumikie. Ndio maana tunakuja hapa, ndio maana tunapendana sisi hapa wawili. Haujapata kusikia tumekosana, tumekaa hii studio wakati mrefu, hujapata kusikia tumekosana, kwa sababu upendo. Ndoa ikiwa ina upendo, watoto husoma hata ma colleges, watoto huenda hata ma boarding school, kwa sababu kuna upendo. Watu wanaenda kufanya, mama akitoka na mimi natoka, hakuna kuulizana mama ulikuwa na nani, simu ya mumeo ni ya mume, ni ya muna, hata inakuwa mna exchange simu. Inakuta ya kwamba kwa sababu mna uaminifu na upendo ule mko naye, inajenga familia yenu. Mpendo, wakati nilikuwa mgonjwa mchungaji, mimi simu yangu nilipatia watoto wangu, sikupatia hata mama. Kwa hizo siku tatu nne niliambia kijana yangu mkubwa, baba, chukua hii simu enda nayo. Sasa nafikiri kitu cha kwanza alifikiria na mipango zake za kando. Wapendwa, mimi napenda jamii yangu. Singelitaka aibu iingie kwa familia yangu, singelitaka hata kidogo. Ndio maana nikapeana simu siku 4 wakiwa nayo. Mwenye kunirudishia nikamuuliza, kuna mtu amepiga hapo? Anasema ananipenda. Hapana. Sija nikaambia basi muwe waaminifu hivyo. Amen. Kwa hivyo hata wewe mpendwa, kuwa ukiwa unapenda mtu hauwezi toka nje ya ndoa. Ikiwa unapenda mtu hauwezi kumtukana. Ikiwa unapenda mtu hauwezi kufanya mambo ya aibu kwa familia. Upendo ni kitu cha maana sana katika maisha ya mwanadamu. Maana Mungu anakupenda. Ni mara ngapi mpendo umekosea? How many times umekosea? Umekosea Mungu, unajificha, unafanya maovu, Mungu anakuona, lakini kwa sababu anakupenda anakusamehe. Basi hata wewe jua kuwasamehea watu. Manake amesema katika kitabu chake ya kwamba tusipojua kusameheana tusitarajie hata sisi kusamehewa. Kwa hiyo mpendwa wangu na rafiki yangu, iwapo kuna mahali popote mtu ameenda kinyume na wewe, iwapo kuna mahali popote mshirika mwenzako ameukosea, tafadhali ombaneni msamaha na mpendane na mkumbatiane kwa upendo wa Kristo, kwa sababu Kristo alitupenda kwanza, ndiposa akaangikwa pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Unapotoka kwenda kanisani asubuhi, mpendwa, kabla utoke msamehe huyo mke wako, kabla utoke msamehe jirani yako, kabla utoke msamehe huyo ambaye mmekosana naye ama ambaye mnadaiana, kwa sababu ni haki msameheane ili mpate kusafiri safari ya mbinguni mkiwa watu, mkiwa na nia moja. Rafiki zangu na dada zangu, mimi namalizia hapo, naenda kwa maombi ili nimwachie mwenzangu naye aendelee. Lakini nataka nikuambie hivi, upendo hauhesabu mabaya. Upendo haubomoi boma za watu. Upendo hautenganishi wazazi na watoto. Upendo unaunganisha. Na hapo ndipo Mungu alisema ni furaha iliyoje kwa watu wangu kuishi pamoja. Ni kama mafuta itokayo kichwani mwa Haruni mpaka katika pindo lake, na yale mahamu ama ile harufu yake inakaa kama umande wa asubuhi. Na hapo ndipo Mungu anafurahishwa naye. Mpendwa, familia iliyopendana Mungu huwa anapenda pale na anaishi hapo. Na kwa hayo na mengi na machache na tuombe. Tuko mbele zako tena Mungu wetu, tukisema ni asante Baba, neno lako limepita katika masikio ya watu wako. Baba, wabariki na ukawainue mahali walipo. Bariki zile nyumba, bariki zile ndoa, bariki wale watoto. Mungu wetu, wanapoelekea mtihani sasa wa class 8 na form 4, Mungu wetu, naomba Baba ukawatayarishe vilivyo, na Baba ukawapatie ukakamavu wa kuweza kuketi chini ili wakaweza kufanya ule mtihani bila uoga. Tunaomba Baba wetu wapite, waongoze katika nchi hii mpaka mahali Baba shule zifunguliwe zingine kusudi waingie, maana umetenda maajabu. Tunakabidhi walimu mikononi mwako, tunakabidhi watu wote wanaosimama guardians, na hata wazazi wale ambao wanajiweza na wasiojiweza mikononi mwako Mfalme. Saa hii wanaanza kuhangaika, next year itakuwaje? Lakini Baba wewe ndio mwenye mali. Tunaomba ufungue milango ya wazazi wale, tunaomba ufungue milango ya yatima, tunaomba ufungue milango ya wajane, kwa sababu Mungu wetu, hapo ndipo ulisema ya kwamba tuwe tukinyoosha mikono kuwashika wajane na mayatima, kuwasaidia. Mungu wetu ni asante kwa sababu utaenda kutimiza hayo. Naomba kwa sababu ya Mungu wetu afya ambazo tuko nazo. Ni asante kwa sababu Baba umetupenda, umetupa afya nzuri, umetuponya Mungu wetu. Na wengi walio wagonjwa katika mahospitalini Bwana, tunaomba waponywe kupitia nguvu zako. Tunaweka serikali mikononi mwako. Tunaweka wagonjwa wote mikononi mwako. Tunaweka jeshi yetu mikononi mwako. Tunaweka polisi wetu wote mikononi mwako. Na hata siku ya leo Baba ni siku yako takatifu. Wateule wako waenda kuhubiri neno lako.
Baba, hata mchungaji atakaye kunifuata Baba, namweka mikononi mwako, kamtumie kadiri utakavyo, ufungue Baba maneno yako yaje katika kinywa chake, ili Baba tuweze kurekebishwa. Najua Baba utatimiza, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen, amen. Bwana awabariki.
Amina, amina, amina.